الرحيم. الحمد لله على الإسلام والسنة وعلى منهج سلف الأمة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Leo insha Allahu taala tutakamilishia kile kipengele cha hadithi ambacho tulikibakisha katika darsa zilizomalizika. Tupo katika hadithi ya 52 na 53 ambazo zilikuwa zinazungumzia makatazo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusu kuswali baada ya swala ya alfajiri na baada ya swala ya alasiri. Tukatoa maelezo ambayo ameeleza Sheikh al-Bassam rahimahullahu ta'ala katika Taysirul Allam. Kadhalika katika darsa iliyomalizika tulitoka kidogo kwenda kuangalia aqwali za maulama ambazo zinaelezea kuhusiana na kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaswali baada ya swala ya alasiri na nini hukumu ya kisheria kwa Muislamu kuweka desturi ya kusimama kuswali sunna baada ya swala ya alasiri. Leo insha Allahu taala tutaondokea katika nukta inayosema thumma ikhtalafu, kisha wanawavyuoni wetu wakakhtalafiana vile vile, hal yabda'u an-nahyu fi sabahi min tulu'i al-fajr ath-thani au salati as-subhi. Yawezekana ikawa wakati wa swala ushaingia, lakini bado swala ya fardhi haijaswaliwa, pashaadhiniwa, panasubiriwa swala. Na inawezekana ikawa katazo linahusiana na hapo. Wako baadhi ya wanavyuoni waliona kwamba ikisha kuingia tu alfajiri, tutakuta huko mbele alfajiri ziko mbili, alfajru fajrani, alfajiri ziko mbili. Alfajiri ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tahrumu fihi as-sala wa yahillu fihi at-ta'am, ni alfajiri ambayo ni haramu kuswali swala ya alfajiri, lakini ni halali kula chakula, yani daku, kwa yule ambaye anataka kufunga. Ataruhusiwa kwa wakati ule kula daku, kwa sababu alfajiri tayari ipo, bado ishaingia, lakini sio alfajiri ya kuswali. Kwa hivyo mtu akisema kwenye alfajiri hii anasimama kuswali swala ya alfajiri, ataambiwa hapa ni haramu, kwa sababu bado alfajiri ya pili haijaingia. Alfajiri hii ya kwanza ni alfajiri ambayo sio alfajiri ya kweli. Sasa ikiingia alfajiri ya kweli, Mtume anasema yahrumu fihi at-ta'am wa tahillu fihi as-salat, ni haramu kula chakula kwa yule anayetaka kufunga. Ikisha kuadhiniwa adhana ya pili ya alfajiri ni haramu kula chakula tena hapo, lakini hapo ni halali kuswali swala ya alfajiri. Sasa tujalie ile alfajiri ishaadhiniwa, adhana ya pili ya alfajiri ishaadhiniwa, kwa hivyo watu wanasubiri iqama kisha waswali. Sasa swali, je, ile katazo Mtume anasema la salata ba'da subhi, piga mstari hapo, hakuna swala baada ya asubuhi. Baada ya asubuhi maana yake nini? Ni baada tu ya kuingia ile alfajiri ya pili au ni baada tu ya kumaliza swala ya alfajiri? Nadhani sijui itakuwa imeeleweka vizuri hapo. Kwa hivyo anasema hal yabda'u an-nahyu fi subhi, je, lile katazo linaanza katika ile alfajiri kisha kuingia tu muadhini akaadhini, hata kama swala haijaswaliwa ni haramu kuswali swala yoyote isipokuwa salatu alfajiri, yani min tului alfajri thani, pale inapochomoza alfajiri ya pili, au salati subhi, au katazo linakuja baada ya swala alfajiri ndo ni haramu kuswali. Asema fadhahaba alhanafiyatu, wakenda madhehebu ya Abu Hanifa ila annahu, kuona kwamba yabda'u min tului alfajiri, katazo linaanza kuanzia pale inapochomoza alfajiri. Wa huwa almashhuru min madhhabi alhanabila, na hiyo ni kauli mashhur katika madhhabi ya Imam Ahmad ibn Hanbal, mustadillina ala dhalika bihadith, wakiwa wanatoa dalili ala dhalika, juu ya msimamo wao huo, bihadithin au biahaditha, kwa hadithi nyingi. Sikizeni vizuri, wao wanasema ikisha kuingia alfajiri, ikisha kuadhiniwa adhana alfajiri, haifai mtu kuswali sunna yoyote ile isipokuwa zile rakaa mbili za alfajiri tu ambazo imekuja hadithi kuonyesha kwamba zile ni sunna, Mtume hajawahi kuziacha zile kablia za alfajiri. Ama sunna nyingine yoyote wanasema ni haram kuswali, Mtume kakataza. Kwa dalili gani? Wanasema Minha, miongoni mwa hadithi hizo, ma rawahu ashabu sunani al-arbaa, ni ile hadithi ambayo rawahu ashabu sunani al-arbaa, wameisimulia wale watu wenye sunna nne. As-sunan al-arbaa ma hiya? Sunan Abi Daud, kadhalika al-Imam Tirmidhi, kadhalika Ibn Majah, kadhalika Ibn An-Nasa'i. Haya, sasa sunna hizi, sunan hizi nne, anasema imekuja hadithi katika sunan an Ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Umar Allah amuyaradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la salata ba'da alfajri illa sijidataini, hakuna swala baada ya alfajiri kuingia isipokuwa rakaa mbili tu. Zama hoja hiyo, yani hii ni hoja ya wazi kabisa. La salata ba'da alfajri, hakuna swala baada ya kuingia wakati wa alfajiri ya kweli, hata illa sijidataini, isipokuwa sijida mbili. Yani wakafahamu kwamba ni zile rakaa mbili za kablia za alfajiri ambazo Mtume amesema rakaata alfajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, rakaa mbili za kablia za alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Kwa hivyo hii ikawa ni dalili yao juu ya msimamo wao huo, wakasema fa innahu yadullu, kwa hakika hadithi hii inajulisha ala tahrimi nafilati, juu ya kuharamisha kuswali sunna. Annafila ni kuswali sunna baada tului lfajiri, baada ya kuchomoza alfajiri, illa rakaatai lfajiri, isipokuwa zile rakaa mbili za alfajiri tu. Hili ni grupu la kwanza la wanavyuoni. Kwa nini nasema hivyo? Ukisikia rakaatai lfajiri kwenye vitabu vya fiqhi, maana yake ni rakaa mbili za kablia za alfajiri. Anasema lianna almurada min annafi, kwa sababu makusudio ya kukataza, Mtume pale kakataa, anasema la salata, hamna swala. Nini makusudio ya kukataa? Annahyu, maanake ndo katazo hilo, usiswali. Wadhahaba kathirun min alulama, lakini upande wa pili wamekwenda wingi katika wanawavyuoni, ila anna nahya, kuona kwamba hili katazo yabtadiu, linaanza min salati lfajiri, kuanzia kwenye swala alfajiri. Yani ukisha kuingia wakati wa alfajiri, hapa pote hapa hamna katazo hapa la kuswali, hapa mtu anaweza akaswali, wao wanaona hivyo, isipokuwa ikisha kuswaliwa swala ya alfajiri, hapo ndo anasema katazo linaanza hapo. Kimaliza alfajiri hamna tena kuswali baada ya hapo mpaka lichomoze jua. Hawa ni wanawavyuoni wingi, na huu ni upande wa pili. Anasema la min tului lfajiri, sio kwenye kuchomoza alfajiri. Wanapingana na wale wa mwanzo. Wastadallu, na hawa nao wakatoa dalili ala dhalika, juu ya msimamo wao huo, bi ahaditha, kwa hadithi nyingi, ahaditha ala wazni mafaila. Tayib, anasema minha, miongoni mwa hadithi zao, ma rawahu al-Bukhari, ni hadithi aliyosimulia Imam Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri anasema la salata ba'da salati alfajri, hakuna swala baada ya swala ya alfajiri, hatta tatlua shamsu, mpaka litakapochomoza jua. Hoja ya wazi kabisa, la salata ba'da salati alfajiri, hakuna swala baada ya swala ya alfajiri, hatta tatlua shamsu, mpaka litakapochomoza jua. Asema wabima rawahu al-Bukhari aidha, na kwa ile hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari vile vile, an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mtume Mwenyezi Mungu amesema, la salata, hakuna swala, baada salati subhi, baada ya swala ya asubuhi, yani alfajiri, hatta tatlua shamsu, mpaka litakapochomoza jua. Anasema wa ghair dhalik, na hadithi nyinginezo, wa ghairi dhalika, na hadithi nyinginezo, min alahadithi alkathira, katika hadithi ambazo ni nyingi, alsahiha, ambazo pia zilizokuwa ni sahihi. Kisha akasema wamastadalla bihi alawwalun, na ile hadithi ambayo wametoa dalili wale wa mwanzo, fihi maqalun, ndani yake kuna maneno mingi.
Yani kama itaanza kuchambuliwa ile hadithi ambayo imetegemewa la salata ba'da alfajri illa sijidataini, hadithi hii hakuna swala baada ya alfajiri, yani kisha kuchomoza alfajiri isipokuwa rakaa mbili tu. Sheikh Bassam anasemaje? Hadithi hii tukianza kuichambua hapa hatutomaliza maelezo hapa, yani fihi maqal, ndani yake kuna maneno mingi ya kielimu ya kusemwa kuhusiana na dosari na ufahamu wa hadithi hiyo. Wa huwa, na hadithi hiyo walioitegemea wao, la yuqawimu, haiwezi kupambana, haiwezi kushindana, mithla hadhihi alahadith, mfano wa hadithi kama hizi zilizokuwa sahihi zinazotoka kwa Imam Bukhari. Kwa hivyo kwa ufupi anazungumza kwamba hadithi ya mwanzo ni nyonge, sawa, ndani yake kuna maneno mingi ya wanavyuoni wameisema, na hadithi hizi zilizotumika hapa upande wa pili ni hadithi sahihi ambazo hazina mashaka ndani yake zilizopokelewa kwa Imam Bukhari. Kwa hivyo anasema hadithi ile haiwezi kupambana na hadithi hizi sahihi. Kwa hivyo msimamo utakaokuwa una nguvu katika masala haya, je, katazo linaanzia wapi la uharamu au makruhu kuswali? Katazo linaanzia baada ya alfajiri au baada ya kuswali swala ya alfajiri? Aljawab ni kwamba pale baada ya kumaliza kuswali swala ya alfajiri ndipo linapoanza katazo. Isipokuwa wanawavyuoni hawapendelei. Ukisoma vitabu vya wanawavyuoni, baada ya adhana tu ya alfajiri, wanawavyuoni hawajapendelea kabisa kabisa mtu kusimama kuswali sunna yoyote zaidi ya rakaa mbili tu za kablia zile za alfajiri, wakisema kwamba hakuonekana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuadhiniwa adhana ya alfajiri mpaka kufika swala ya alfajiri, kati na kati hapa kuswali swala yote isipokuwa rakaa mbili tu za kablia alfajiri. Na akasema rakaata alfajiri, hizi rakaa mbili hizi za kablia za alfajiri, khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kulikoni dunia na vilivyomo ndani yake. Na mmoja katika wanavyuoni as-salafu salih alimkuta mtu anaswali, yani muda huu anaswali zaidi ya rakaa mbili, anaswali zaidi ya rakaa mbili. Alipomaliza akamwambia, akhi, hivi ulivyofanya ni makosa, wala sio vyema kabisa, usirudie tena. Yule bwana akamuuliza, ayuadhibuni Allahu bisala, hivi Allah ataniadhibu mimi kwa sababu ya kuswali? Yani nimeswali rakaa mbili nikasimama nikaswali tena nikasimama, hivi Allah ataniadhibu kwa sababu ninaswali? Akamwambia, la, la yuadhibuka bisala, Allah hatakuadhibu kwa sababu ya kuswali, walakin bikhilafi sunna, lakini atakuadhibu kwa kwenda kinyume na sunna ya Mtume. Mtume hapa hajaonekana kahimiza kweli wakati huu Mtume watu waswali swala hizi rakaa hizi mbili, tena akasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Tuelewana vizuri? Kama ingelikuwa, wanasema kama ingelikuwa kuna rakaa nyingine za swaliwa hapa, angeonekana akazihimiza kama alivyozihimiza hizi. Na hadithi tumeona katika kikao kilichopita, swala mbili Mtume alikuwa hawachi, miongoni mwa hizo ni rakaa mbili kabla ya alfajiri, hajawahi kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akamwambia, wewe huenda Allah akakuadhibu kwa kwenda kinyume na sunna. Wewe umeona watu wote hapa wanaswali rakaa mbili tu baada ya adhana alfajiri, rakaa mbili, kisha tasubiria nini? Tasubiria swala. Tena wewe mbona wainuka waongeza nyingine? Sasa huenda Allah akakuadhibu kwa hizi rakaa kwa kwenda kinyume na sunna, sio kwa sababu umeswali sana. Kwa hivyo wanavyuoni wingi katika wanavyuoni Ahlus Sunna wal Jamaa na as-salafu salih wanaona kwamba ni aula mtu akishakuadhiniwa adhana alfajiri akasimama akaswali rakaa mbili za kablia za alfajiri, kisha akatulia kuisubiria salatul fajri, na ikimaliza salatul fajri sasa asije akaswali tena, kwa sababu ni wakati uliokatazwa mpaka lichomoze. Nadhani masala imeeleweka vizuri. Tayib, ma yu'khadhu min alhadith, masala yanayochukuliwa katika hadithi. Kwanza kabisa annahyu, tunajifunza kuna katazo an nawafili salati, kutokana na swala za sunna almutlaqa, za moja kwa moja. Ukiambiwa sunnatu mutlaqa, yani sunna ambayo haina sababu. Kuna katazo la kuswali swala za sunna zisizokuwa na sababu baada salati subhi, baada tu ya kumaliza swala ya alfajiri, hatta tashruqa shamsu, mpaka litakapochomoza jua, watartafia, na liinuke lile jua, ma kiwango ambacho yakrubu, itakaribia, min thalathati amtarin, mita 3. Tumeelewana vizuri? Kuna katazo la kisheria la kuswali swala za sunna zisizokuwa na sababu baada ya swala ya alfajiri mpaka jua litakapochomoza na liinuke juu kiwango kitakachokaribia mita 3. Faida ya pili, Annahyu an nawafili salati, katazo la kuswali swala za sunna almutlaqa, zisizokuwa na sababu, baada salati alasri, baada ya swala ya alasiri vile vile, hatta taghiba shamsu, mpaka likazame jua. Anasema yukhadhu min hadithi Abi Sa'id, inachukuliwa katika hadithi ya Abu Sa'id. Tumeiona hadithi ya Abu Sa'id hapa inasema la salata ba'da salati alfajri, hakuna swala baada ya swala alfajiri. Anasema tunachukua faida kwenye hadithi hii, anna nafya huna, ya kwamba katazo hapa katika hadithi hii Mtume anakataza la salata, na tushawahi kufafanua hapa aina za makatazo, lakini itabidi turudie tena ili akili za watu zikae sawa sawa. Aina za kukataa katika sheria au katika lugha ziko aina nyingi. Inaweza ikakataliwa kitu kikabeba hukumu nyingine, na kinaweza kikakataliwa chingine kikabeba hukumu nyingine vile vile. Aina ya kwanza ya kukataa, nafyul wujud, ni kukataa kitu kuwepo kabisa, haichi hakipo, kwa maana hakipo. Kwa mfano ukisema la ilaha illa Allah, hapo umekataa la, hakuna muabudiwa kabisa anastahiki kuabudiwa isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, hayupo anastahiki kuabudiwa kwa haki. Lakini pia unaweza ukakataa ukasema la salata bighairi tuhurin, hakuna sala pasi na udhu. Hapa tumekataa kutokuwepo swala kabisa kabisa, au tumekataa mtu anaweza akaswali swala ikawepo, lakini swala yake haisihi. Bimaana hapa tumekataa kusihi kwa swala, swala ipo, ndo kasha swali huyo hapa, kainama kainuka, tunamwambia la salata bighairi tuhur. Swala ipo, umeiswali ishapatikana, lakini haisihi. Kwa hivyo hii katazo hili au kukataa huku ni kukataa kusihi ile swala, sio kutokuwepo. Na kukataa kwa aina ya tatu inaweza ikawepo na ikasihi, lakini haikamiliki. Ndio ile tuliosoma la salata bihadrati at-ta'am wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani. Hakuna swala kwa mtu ambaye ataswali chakula kishahudhurishwa naye anakihitajia, ana njaa nacho, wala mtu akiwa anaswali amebana haja kubwa au haja ndogo. Hii haikatai kuwepo, ipo, ashaswali tumemuona. Haikatai kusihi, swala imesihi, ndiyo inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini malipo yake hayafanyi nini? Malipo yake hayatimii. Ndiyo kukataa kwa hapo. Kwa hivyo na huyu anaeleza kwenye hadithi imekuja la salata, imekataliwa, hakuna swala. Nini hapa imekataliwa? Ndo anasema anna nafya huna, kukataa hapa katika hadithi hii liljinsi, ni nafyu liljinsi, ni kukataa jinsia ya swala yoyote. Wa hadha muqtadha lugha, na hivi ndivyo inavyohukumu lugha. Wa hadha muqtadha lugha, na hivi ndivyo inavyohukumu lugha. Tukiitizama hadithi, hadithi inasema la salata ba'da salati alfajiri, hakuna swala baada ya swala alfajiri. Lugha ya Kiarabu inakubali na inahukumu kwamba jinsia ya swala yoyote haifai kuswaliwa. Anasema lakinna sighata nafi, lakini wakati mwingine ile formula au muundo wa kukataa, idha dakhalat ala alfi'li, pindi inapoingia katika fi'li, fi alfadhi shari'i, katika matamko ya kisheria, falaula hamluha ala nafyi alfi'li shar'i, basi ni bora kuyabeba matamko hayo juu ya kukataa kitendo cha kisheria. Lianna jinsa salati la yumkin nafyuhu, kwa sababu jinsia ya swala haiwezekani kuikataa. Ndo yale yale tunayokuja kusema, yani wewe huwezi kusema la salata, hakuna swala yote haipatikani. Sio so, anaweza mtu akaswali ikapatikana swala, lakini je, itakubalika? Ndo kule tunakurudi sasa. Huwezi kuchukua kwamba sheria imesema la salata ukaibeba kama vile la ilaha, hakuna Mungu na huku hakuna swala. Asema hapana, tubebe kama vile sheria ilivyotaka. Sheria inakubali kwamba watu wanaweza akasimama akaswali. Huyu hapo amesimama ameswali baada ya alfajiri, huyu kasimama kaswali baada ya dhuhuri, huyu kasimama kaswali. Lakini je, kile kiswala, yani ile swala yao walioiswali yakubalika haikubaliki? Hii ndio masala ambayo tuizungumza hapa. Asema ukitizama lugha ya Kiarabu utafahamu moja kwa moja kwamba kana kwamba imekataa jinsia, hakuna jinsi ya swala haipatikani. Hiyo ni lugha, lakini sisi tutakiwa aula kuyabeba matamko haya ya kisheria kama vile sheria inavyokusudia. Asema fal aula hamluha, ni bora zaidi kuyabeba matamko haya ala nafyi alfi'li shar'i, Juu ya kukikataa kitendo cha kisheria, kwamba kisheria swala hii haikubaliki, lianna jinsa salati, kwa sababu jinsia ya swala ile, swala kama swala ile, la yumkin nafyuha au la yumkin nafyuhu, haiwezekani kuikataa. Tutakuwa wenda wazimu tukikataa kuwepo swala. Huwezi kumdhibiti mtu asiswali, anaweza kuswali, lakini je, ndiyo hapo sasa anasema fashari'u, kwa hakika muweka sheria, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yutliqu alfadhahu, huwa anayaachilia matamko yake, ala urfihi, juu ya mazoea yake, vile ambavyo watu wameyazoea, wa huwa shar'iyyu, na mazoea yenyewe ni mazoea ya kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoyatamka matamko yake huwa anayaachia kutumika kisheria, wala hazungumzi kuzungumza tu kwa mujarrad kwamba kazungumza hamna swala hamna swala, azungumza hakuna swala inayokubalika kisheria. Nadhani hiyo ni faida ya kilugha. Mwisho asema fuhima min baadhi alahadith, imefahamika kutokana na baadhi ya hadithi, anna illata nahyi, ya kwamba sababu hasa ya kukataza, hiya khashyatu mushabahati lkufar, nayo ni kuhofia kushabihiana na makafiri. Nadhani tumeona huko nyuma sana tumeelezea. Anasema fuhima min baadhi alahadithi, imefahamika kutokana na baadhi ya hadithi, anna illata nahi, ya kwamba sababu iliyopelekea kukataza, hiya khashyatu mushabahati lkufari, ni kule kuchelea na kuhofia kufanana na makafiri. Kwa hivyo sasa fayukhadhu, inachukuliwa sasa min fayukhadhu min hadha, inachukuliwa kutokana na ufahamu huu, tahrimu tashabbuhi bihim, uharamu wa kujishabihisha nao, wa taqlidihim, na kuwaiga wao, fi ibadatihim, katika ibada zao, wa adatihim, na ada zao, wa taqalidihim, na mienendo yao. Asema kwa kupitia zile baadhi ya hadithi ambazo zimeonyesha kwamba tukiswali katika wakati jua linachomoza au jua linazama, ule ni wakati ambao washirikina wanaliabudia lile jua. Jua likiwa linachomoza wanasema Mungu huyo anakuja, wanakwenda kuabudia. Na jua likiwa linakwenda kuzama, Mungu huyo anakwenda kupumzika, wanakwenda kuabudia. Tukaambiwa sisi tujiepushe na ibada katika wakati ule ili kuepuka kufanana nao katika vitendo vile na katika. Asasema kwa kupitia hadithi hizi tutachukua faida nyingine ya ziada kwamba hatutakiwi kufanana nao, sio kwenye kitendo kile tu cha kuswali katika nyakati zile, ni katika ibada zao zote na katika desturi zao zote na katika mienendo yao yote. Mmefahamu vizuri? Yaani kwa kupitia faida ile tumekatazwa kuswali kwenye wakati huu kwa sababu washirikina wakati huu hufanya jambo fulani. Kwa hivyo isimalizie hapo tu, tuongeze zaidi kwamba anasema fayukhadhu, hapo hapo itachukuliwa min hadha, kutokana na kitendo hicho cha kukatazwa kuswali katika nyakati zile, tahrimu tashabbuhi bihim, uharamu wa kujishabihisha nao makafiri, wa taqlidihim, na kuwafuata wao na kuwaiga wao, fi ibadatihim, katika ibada zao tusifanane nao, wa adatihim, na ada zao, desturi zao, wa taqalidihim, na mienendo yao mbalimbali, yani zile culture tuseme, tamaduni zao, haitufai sisi kuwaiga wao. Shekhe hapa akaweka maelezo muhimu sana ambayo tunahitaji kuyazingatia kwa kiasi cha hali ya juu, na tukipita tuyapitie taratibu, kwa sababu haya maelezo yanaendana na waqi' na uhalisia wa mazingira ulivyo. Sikizeni vizuri shekhe anasemaje. Asema faida, almuallifu lam yata'arrad lithalithi min awqati nahi. Kwanza mwandishi wetu katika kitabu Umdatul Ahkam, mwandishi lam yata'arrad, hakuorodhesha, hakuleta lithalith, ule wakati wa tatu au ile nukta ya tatu, min awqati nahyi, katika nyakati zilizokatazwa. Sisi tushazitaja hapa, tulisema nyakati zinazokatazwa kuswali ni ngapi? Tatu. Mwazikumbuka? Ha? Aya ya kwanza baada ya swala alfajiri mpaka kuchomoza jua. Tayib, wakati wa pili jua linapokuwa kati na kati, naam, mpaka likengeuke kidogo. Tayib, na wakati wa tatu baada ya asri mpaka Mpaka lizame. Haya, sasa anachokizungumza hapa, tukizitizama hadithi zilizomo kwenye kitabu zimezungumza nyakati mbili tu, ya alfajiri na alasiri. Hakuleta hadithi zinazungumzia pale jua linapokuwa kati na kati. Sijui mshaelewa anachokizungumza. Tayib, asema almuallifu, mwandishi wetu, lam yata'arradh lithalith, hakuzungumzia ule wakati wa tatu, min awqati nahyi, katika zile nyakati zilizokatazwa, maa thubutihi, pamoja na kuthibiti kwake kwamba hilo jambo limethibiti, fil ahadithi, katika hadithi zilizokuwa nyingi, lakini hakuleta. Wa huwa waqtun dhailun qalilun, na huo ni wakati dhailun. Dhailun yani ndio hiyo hiyo qalil, yani ni wakati mdogo sana, ule wakati jua linapokaa ni mdogo sana. Asema wa huwa waqtun dhailun, yani qasir, na huo ni wakati mfupi, qalilun, mdogo sana. Yabtadiu, unaanza wakati huo, hina tantahi ashamsu, wakati linapomaliza lile jua, bil irtifai, kwenye kunyanyuka. Nadhani tushafafanua sana kwenye hili. Jua bila shaka linanyanyuka kutoka mashariki, linakuja linakuja mpaka linapomaliza mnyanyuko wake kati na kati. Kwa hiyo likianza kusogea linaanza kudondoka sasa. Ndo anasema hina tantahi ashamsu, mpaka linapomaliza jua, bil irtifaa, kwenye kunyanyuka, hata tazula, mpaka likengeuke kidogo. Waqad thabata, na kwa hakika imethibiti, tahrimu salati, kuharamisha swala, fihi, katika wakati huo, bi ahaditha, kwa hadithi nyingi tu, lakini shekhe hajazileta katika Umdatu al-Ahkam, pengine ana sababu zake au pengine ameghafilika, yawezekana ana makusudio yake mwenyewe, lakini mwenye kusherehesha ndo anatupa sisi faida. Sasa anasema imethibiti kuharamisha swala fihi, katika wakati huo, bi ahaditha, kwa hadithi nyingi tu. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, ma rawahu Muslimun, ni hadithi anayosimulia al-Imamu Muslim an Uqbata bni Amir, kutoka kwa sahaba anaitwa Uqba bni Amir. Mtume kasema thalathu saatin, kuna nyakati tatu. Afan, huyu Uqba bnu Amir ndo anasema thalathu saatin, kuna nyakati tatu. Nahana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ametukataza sisi Mtume sallallahu alayhi wasallama, an nusallia fihinna, kuswali katika nyakati hizo, wa an naqbura fihinna mautana, na kuzika katika nyakati hizo maiti zetu. Mnaelewa vizuri hapo? Haifai kuswali wala haifai kuzika. Anasema ihdaha, moja katika nyakati hizo, hina yaqumu qaimu dhahira, wakati anaposimama, yani qaimu dhahira, yani tumesema adhahira ni ule wakati ambapo, wakati wa alhajira, tuelewana vizuri, ule wakati ambapo jua linakuwa kati na kati, kama alivyosema al-Imamu Nawawi, adhahira manake ni halul istiwa, ni ile hali ya lile jua kukaa kati na kati. Kwa ufupi, yani hiyo ni maana yake. Na asema wa maanahu hina la yabqa lilqaimi fi adhahirati, wakati ambapo haitobakia kwa yule mtu anayesimama haitobakia dhillun fil mashriqi wala fil maghrib. Ndio ukiambiwa qaimu dhahira, msimamaji aliyesimama wakati wa dhahira, yani yule mtu akisimama wakati huu, wakati lile jua linachomoza huku, sawa vizuri eh? Limekuja, tumesema likichomoza huku litampiga huku huyu, bimaana kivuli kinatoka huku, na likifika kati na kati, hapa ndiyo hina yaqumu qaimu dhahira, wakati anaposimama msimamaji wakati wa jua likiwa kati na kati, makusudio ni kwamba kivuli hakionekani mashariki wala hakionekani magharibi, ndio wakati huo inaitwa ni hina yaqumu qaimu dhahira. Na jua hili likianza kukengeuka huku litaanza kumpiga huku, bimaana kivuli kianza kutokeza huku. Kwa hivyo makusudio ya hadithi ni hivyo, asema hina yaqumu, wakati ambapo atakaposimama qaimu dhahira, yule msimamaji wakati wa dhahira, yani jua linapokuwa kati na kati kabisa, dhahir. Haya, asema wa minha, na miongoni mwa hadithi hizo, ma rawahu Muslimun, ni hadithi aliyosimulia al-Imamu Muslim aidan vile vile, an Amr ibn Abasa as-Sulami, kutoka kwa Amr ibn Abasa. Wa minhu, na katika hadithi hiyo, maana hadithi ni refu, wa minhu, na ndani ya hadithi hiyo, Thumma salla, kisha Mtume thumma salli, Mtume anamfundisha sahaba nyakati za kuswali, kisha akamwambia thumma salli, kisha endelea kuswali, hatta yastaqilla dhillu birumhi, mpaka kitakutegemea kile kivuli kwenye mkuki. Thumma aqsir ani salati, kisha punguza, yani wacha kuswali. Fa innahu hinaidhin, kwa hakika wakati huo, tusajjaru jahannam, moto wa jahannam huo unafanyaje? Utafanywa tasjir, unafunguliwa moto wa jahannam. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma salli, kisha swali, yani endelea kuswali, unaruhusiwa kuswali, unaruhusiwa kuswali, hatta yastaqilla dhillu, mpaka kijitegemee au kijitegemee kivuli, birumhi, kutokana na ule mkuki. Bimaana kile kivuli kijifiche, kikae sawa sawa, hakionekani. Kama utauchomeka mkuki chop kwenye mchanga, amwambia mpaka kifanye kivuli kiwe hakionekani, hakiko huku wala hakiko huku, maanake jua lipo kati na kati, ndio makusudio. Ikifika wakati huo, thumma aqsir, zuia kuswali, usiswali, ani salati, aqsir ani salati, punguza kuswali, fa innahu, kwa hakika, hinaidhin, wakati huo, tusajjaru jahannam, inafunguliwa jahannam. Lejua ndo naona linakuwa kali, yani kama jahannam inapumua, inatoa mvuke hivi. Taib, hapa shekhe alikuwa anatutajia zile hadithi ambazo zinataja ule wakati wa tatu ambao shekhe hakuutaja katika kitabu, wakati ambao haifai Muislamu kuswali. Kisha akasema, haya ndio hayo maelezo niliyokuambia ni muhimu sana. Asema kathirun min ahkami shar'iyya, nyingi katika hukumu za kisheria. Kathirun, nyingi katika hukumu za kisheria, buniyat, utazikuta zimejengwa. Haya watayafahamu wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa upeo, lakini hata wale ambao hawakupewa upeo wa kielimu wakielezewa pia akili zao zitakubali, isipokuwa wale ambao nafsi zao zina maradhi na nafsi zao au akili zao zishachanganyika na mafuta ya taa kidogo hivi au girisi, yani hazitaki kuelewa makusudi. Hapa ndo wanaweza wakaona mbona kama mambo yanafanywa magumu magumu, watu walazimisha hivi. Lakini mtu yeyote mwenye akili salama kabisa, kwanza ni wanaovyuoni ambao wamepevuka kielimu, hawa ndo mara moja huelewa. Lakini tukifuatia sisi si wanavyuoni, lakini tukiambiwa tunaelewa, tukielezewa tukafafanuliwa hukumu za kisheria tunaelewa. Ama tabaka la tatu la watu ambao wanafuata matamanio ya nafsi zao, hata wafahamishwe vipi, bado watataka mambo yaende kama nafsi zao na akili zao zinavyotaka. Lakini uhalisia ulivyo, kathirun min ahkami shar'iyya, nyingi katika hukumu za kisheria, buniyat, utakuta zimejengwa ala albudi, juu ya kujiweka mbali, juu ya kujiepusha, an mushabahati almushrikina, kutokana na kujifananisha na washirikina. Hukumu nyingi za kisheria zimejengwa katika mjengo wake unaosema hivi: watu Waislamu wanatakiwa wasijifananishe na washirikina. Ndo msingi, foundation ya hukumu zetu za kisheria nyingi zimejengwa juu ya kuwa Waislamu wajiweke mbali kujifananisha na washirikina. Lianna fi taqlidihim, kwa sababu katika kuwafuata wao, katika kuwaiga wao, watashabuhi bihim, na kujishabihisha nao, taathiran ala nafsi, kunaleta athar na kuathiri nini? Nafsi ya mwanadamu. Mwanzo itaanza kwenye mambo ya dhahiri, kwenye mavazi, kwenye mila, kwenye namna ya vyakula, kwenye namna ya maisha ya dhahiri hapa katika majumba yetu, kwamba watu wanaishi maisha ya kizunguzungu, maisha yako hivi siku hizi, ma TV ndani ya nyumba, alafu mamichezo ya ajabu ajabu ndani ya nyumba. Imeonekana haiwezekani nyumba ya Muislamu kuishi bila TV, kwamba mtu yuko kinyume na maendeleo. Hivi kuathirika na mtu katika dhahir, ukiathirika naye katika dhahir, ile haitomalizikia katika kujifananisha naye katika juu juu tu, inakuja mpaka kwenye nafsi. Sasa itakuja kukupelekea mpaka uone vile anavyoabudu yeye ndio vizuri kuliko unavyoabudu wewe. Mwanzo umeanza kidogo kidogo tu kumuiga katika baadhi ya mambo fulani fulani, kesho unakuja mpaka inaingia kwenye damu yako ile, unamwathiri. Na ndio maana tukaambiwa tashabbahu, Jifananisheni nao as-salafu salih, fa inna at-tashabbuha bilkirami falahu. Kwa hakika kujifananisha na kujishabihisha na wale wema waliotangulia ni kufanikiwa. Namna ya kuvaa kwetu, namna ya kuabudu kwetu, namna ya kuuza kwetu, namna ya kununua kwetu, namna ya kuishi majumbani mwetu, namna ya kulea wake zetu, namna ya kila kitu chetu, nembo yetu, vipi as-salafu salih walikuwa, vipi wema waliotangulia. Tukiiga hivyo, tukiiga dhahiri, itatuathiri mpaka kuja kwenye undani sasa, mpaka imani zetu tutakuwa tuna mashaka nazo. Hivi ndivyo walivyoamini wao. Maana Mwenyezi Mungu anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, kwa hakika hao watakapoamini mfano wa mlivyoamini nyinyi tayari washaongoka. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq, kama watakengeuka wasiamini kama mlivyoamini nyinyi, tayari wako katika shiqaq, uovu. Fasayakfikahumullahu wa huwa samiun. Sasa hii ni nukta muhimu sana ya kuzingatia. Watu wanajifanya kama hawaelewi, kusema mwataka kuifanya dini nzito, mwataka kulazimisha lazima twende hivi kilokal local. Wallahi, mafanikio ya Muislamu yote yako hapa kwenye kuiga wema waliotangulia. Bila ya hivyo atajikuta Muislamu ima anaingia katika mambo ya shahawat, mambo ya matamanio, kwa sababu kila siku dunia inapambwa kwenye matamanio. Kila siku mambo yanazuka mapya mapya, michezo mipya mipya. Nyie mliwahi kuona Zanzibar kuna mall? Toka mmezaliwa nyie mmewahi kuona Zanzibar kuna mall? Sasa hivi lipo halipo? Ni moja tu hilo. Ngoja ni Allah tupe umri mrefu, baada ya miaka kadhaa tuone atakuweko mangapi. Haya ni mambo ya kuiga watu wazungu. Watu wamekwenda wamezunguka, wakaona mamoli huko, wakaona mastarehe na manini, hayatoishia hapo, mpaka madisko ya kukubalika kabisa yatakuwepo. Sasa hivi kuna vidisko disco vya kichochoroni chochoroni, ingawa mengine yapo makubwa makubwa na yana vibali, lakini baadaye yatakuweko hayo makasino makubwa makubwa. Sisi wengine bado vijana, tutatarajia Allah akitupa umri mrefu tutayaona mengi, na haya tunazungumza leo yatakuja kukumbukwa. Kutakuwa na makasino makubwa makubwa, na watakao yasimamia hayo ni watu wa serikalini, kwa sababu waliopo leo ndio kwanza kidogo bado, manake twajalia wamezaliwa kwenye miaka ya 40 40, 50 50, viongozi wetu hawa 70 70 huko bado kidogo kama ule wana ule ushamba ushamba wa zamani. Ngoja kiondoke kizazi hichi, kije kizazi kinachofuatia, vizazi ambavyo vimezaliwa kwenye miaka 2000 hapa waje watawale baadaye. Wao wanakuwa, mtoto mdogo sasa hivi anakuwa mama yake akitaka kumpumbaza anampumbaza kwa YouTube, kwamba ndo anamkera, kamwekea katuni kwenye TV au kwenye simu. Mtoto mpaka anajua kutoa pattern. Mtoto mdogo anaweza kuifanya simu, mama yake pengine hajui. Imefikia wakati huu sasa, huyu huyu ngoja aje awe mtawala, fikra zake zitakuweje kwenye maendeleo, matamanio. Kwa hivyo watu wataharibiwa katika mazingira ya kijamii. Sio hapo tu, hilo litatoka mpaka kwenye ibada litaingia. Tutaona ibada zao wanafanya wao, mbona kwenye ibada zao wanapiga miziki makanisani hamna? Kwa nini msikitini kusiwe na madufu na vinanda? Tena msikitini pana muadhini, pana imamu, kisha tuwe na mpigaji gitaa maalum. Allah tuhifadhi. Lakini yatakuja hayo kwamba tuwe na mpigaji gitaa maalum na mpigaji kinanda, hivyo kuwe na huyo maalum msikitini kwetu. Kwa nini? Tumeathirika nao kuanzia kwenye mambo ya kawaida huku kwenye maisha, vile wanavyoishi, miamala yao, nini nini, sahamaki, athari inakuja mpaka kwenye nafsi katika mambo ya ibadati. Allah tuhifadhi, lakini yanakuja hayo. Kuna baadhi ya miji tayari iko hivyo. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana analozungumza Sheikh, anasema lianna fi taqlidihim, katika kuwaiga wao, watashabuhi bihim, na kujishabihisha nao, anasema taathiran fi nafsi, inaleta taathira na athari kubwa katika nafsi. Yatadaraju, hii huwa inaongezeka. Atadarruj manake yatarata, inapanda daraja baada ya daraja, inapanda juu kidogo kidogo, yatadaraj, inapanda kidogo kidogo. Wayamtaddu, na inarefuka, yani inaongezeka hilo jambo, hatta yasila, mpaka inafikia ila istihsani, kwenye kuona istihsan, kuyapamba na kuyaona kuwa ni mazuri, amalihim, yale matendo yao. Itakuja kufikia wakati tutakuja kusema hawana makosa kabisa, sio kosa, ni right kabisa matendo ambayo yamefanya makafiri. Wahtidhaihim fiha, yani ihtidha manake ni Kujigeza na kujifananisha nao katika hayo matendo yao, yani taklidi. Ihtidha ni taklidi. Haya, wahtidhaihim fiha, na kuwaiga wao katika hayo mambo yao, hatta yazula, mpaka itaondoka ma yale ambayo lilmuslimina, walioko nayo Waislamu. Sasa Waislamu watawaiga wao kidogo kidogo mpaka yale matendo yao, maisha yao watayaona kuwa ni mazuri. Itafikia vipi? Hatta yazula, mpaka itaondoka ma yale ambayo lilmuslimina, wako nayo Waislamu, mila zao, desturi zao zitapotea Waislamu. Miongoni mwa hayo anasema yatakayopotea, min izzin, ule utukufu wa Waislamu utapotea, utapotea. Wa wihdatin, na ule umoja wa Waislamu pia utakuja kuondoka kwa sababu ya watu kuiga matabia yasiyokuwa Waislamu. Wastiqlalin, istiqlal maana yake ni kujitegemea wenyewe. Istiqlal kwamba sisi ni Waislamu twajitegemea wenyewe kwa mambo yetu sisi wenyewe, rasilimali, mitaala ya kielimu, hivi na hivi na hivi, itaondoka. Itakuwa mpaka hivi sasa tupangiwe na wasiokuwa Waislamu. Hatuwezi kufanya lolote mpaka watupangie wasiokuwa Waislamu. Istiqlali imeondoka. Nini wakati wa adhana tayari? Haya, njoni mwadhini. Tayib, anasema hatta yazula mali almuslimin, mpaka itaondoka ile walionayo Waislamu, min izzatin, ule utukufu wao utapotea, wa wihdatin, na umoja wao utapotea, wastiqlalin, na ile kujitegemea wenyewe mambo yao itapotea, wayusbihu, na watakuja kupambaukiwa, yani watakuja kujikuta tabaan lahum, ni wenye kuwafuata wao, hawana uwezo wa kujitegemea wenyewe tena. Kitu si kitu, Marekani kasemaje? Kitu si kitu, wamefanyeje? Mpaka itakuwa hivyo. Anasema qad dhabat shakhsiyatuhum, kwa hakika utaondoka. Dhaba ni yani fi'li ile chuma unakiona kiko vizuri, lakini kikitiwa katika moto kidogo kidogo kinayeyuka, si ndio? Ndio hiyo dhaba. Kwa maana kama vile Waislamu mwanzo tulikuwa tuko imara, lakini baada ya kuiga iga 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 unayayuka ule mpaka unakwisha. Ndio anasema dhabat shakhsiyatuhum, utayayuka ule utu wao mpaka ifikie wakati aonekane Muislamu si chochote si lolote. Aha, wa maanawiyatuhum, na ile maana yao kwamba hawana maana, hawana pesa mbili, fihim, kwao hao makafiri. Qad dhabat shakhsiyatuhum, utayayuka na kupotea ule utu wao, wa maanawiyatuhum, na ile maana yao, watakuwa hawana maana, fihim, kwa makafiri. Wa bihadha, na kwa sababu hiyo, yudaluna ala almuslimina, utawakuta makafiri wanawazunguka kila kona. Yudaluna, wanazunguka kila kona, ala almuslimina, juu ya Waislamu. Leo wakitoka kwenye hili wanakuja kwenye hili, leo wakitoka kwenye hili wanakuja kwenye hili. Washaingia katika mauniversity ya Kiislamu kupenyeza mitaala yao. Baada ya miaka kadhaa itabadilishwa kabisa. Baada ya miaka kadhaa mambo ya starehe yatakuwa hivi, italazimishwa hivi, katika nchi lazima kuwa hivi. Mambo ya kikafiri yatakuja, yatakuja, yatakuja juu, mpaka itafikia wakati kila kona tumezingirwa, na sisi tutabakia kusema hatuna la kufanya lolote, hawa ndo nani, hawa ndo nani. Dini hatujasoma. Tungelisoma dini, wakaja pahala wakatukuta sote tumeshika dini sawa sawa, wangeogopa wenyewe kuingia, sema hapa hapaingiliki hapa. Islamu na huu Uislamu wetu, yuridu minal muslimina, unataka kutoka kwa Waislamu. Uislamu unataka kutoka kwa Waislamu al-izza, Waislamu wawe na nguvu, wawe na utukufu, walwihda, wawe na umoja, fi ibadatihim, katika ibada zao, wa adatihim, na katika ada zao, mienendo yetu, mila zetu, wa taqalidihim, na taqlid. Taqlid ndio hizo cultural, yani mambo ya Kiswahili wasemaje? Tamaduni, sawa eh? Kwa hivyo tamaduni zetu, desturi zetu, ibada zetu, Uislamu watutaka tuwe mkono kwa mkono, bega kwa bega, twajitegemea wenyewe. Hatuna tamaduni zinazofanana na wasiokuwa sisi. Anasema wa ahwalihim, na katika hali zao zote. Wayuridu minhum, na Uislamu unataka kutoka kwao Waislamu, an yakunu ummatan mustaqillatan, wawe ni umma wenye kujitegemea, mustaqilla, mambo yao wawe wanajitegemea wenyewe.
Kama tuna dola, tuna sarafu, sarafu yetu wenyewe, sio tunapangiwa na mtu, ni sarafu yetu wenyewe, tunapanga tunapangua sisi wenyewe, sio mafuta tunazalisha sisi kisha bei watupangia wewe. Si mnafahamu hiyo pointi? Mafuta nazalisha mimi, kwamba wewe nikikunyima mafuta unalia, uendeshi nchi yako, kisha eti wewe ndio waje kunipangia mie bei ya mafuta. Mambo haya vipi jamaa? Tushafeli hapo, ndio ishara ya kufeli hiyo. Mali yako wewe, anakuja mtu anakupangia. Sawa sawa na wewe baba mwenye nyumba, kisha mtu anakuja kuelekeza, huyo mke wako huyo nenda naye hivi na ebo, mke wangu mimi ananipangia hivyo. Ndio, kwa sababu hujielewi. Watakuja watu watakupangia, mtoto wako usimvalishe hivyo, fanya hivi na hivi na hivi, nyumba ika hivi hivi na hivi na hivi, sababu wewe hujielewa, sema huu ndio uzuri, wapeleka. Ndio mambo haya yamefikia hivyo. Sasa Uislamu unachokitaka tuwe ni ummatan mustaqilla, ni umma wenye kujitegemea. Laha sifatuha alkhasatu, uwe una sifa yake maalum. Waislamu wako hivi, hawa ni Waislamu, wale si Waislamu. Ndio Uislamu hivyo unavyotaka. Laha sifatuha alkhassa, uwe unayo sifa yake maalumu. Wa mizatuha almarufa, na kipambanuzi chake, miza, alama yake almarufa ambayo inajulikana. Alama ya Waislamu ni hii, ibada zao zinakwenda hivi. Hakuna ibada zetu zinazofanana na Wakristo au wasiokuwa Waislamu hata kidogo, lakini sisi tunazo, hatuna sasa hivi. Ibada ndani ya Uislamu ambazo zaitakiliwa ni ibada zinazofanana na zisizokuwa Waislamu, zipo hazipo? Ngapi? Ya kwanza harusi. Ya pili birthday. Ya tatu Idi, sikukuu. Ya nne Happy New Year, nzuri. Ya tano basi. Nasikia basi yako mengi. Baadhi ya maulama wanafika kusema hata haya maulidi haya yameigwa huko kutoka kwa Yesu. Yesu ana sikukuu yake ya kuzaliwa, wanasherehekea itwaje nini? Christmas, sio? Haya, na Waislamu na sisi tuwe na mtume wetu nayo. Baadhi ya maulama wasema hii yapokelewa kutoka huko, ndio imetufikisha hapa. Kwa nini wao Nabii Isa na Nabii Muhammad nani mtukufu? Bila shaka Nabii Muhammad. Kwa nini Nabii Isa anaadhimishwa atukuzwe kwa siku yake ya kuzaliwa? Sisi Waislamu mtume wetu hatumtukuzi kwa siku yake ya kuzaliwa. Haya, tuwekeni. Wakaweka. Wa ma'a al-asafi shadid, asema na pamoja na masikitiko makubwa. Wa ma'a al-asafi shadid, na kwa masikitiko makubwa, najidul muslimina, tunawakuta Waislamu fi asrina, katika zama zetu, yajuruna khalfahum, sawa, wanaburutwa au wanajiburuta wenyewe, khalfahum, nyuma yao, kama mikia hivi, wako nyuma ya nani? Nyuma ya makafiri, bila rawiya, bila kufikiria, wanakwenda tu bila rawiya, bila ya kufikiria, wala basira, wala uoni wa mbali. Waislamu leo katika zama zetu tunawakuta wanaburutwa nyuma ya makafiri bila ya uoni wala bila ya nini, wala bila basira, kuangalia mbali. Anasema wa kullu ma warada min algharbi, na kila kinachokuja kutoka magharibi. Wa kullu ma warada min algharbi, na kila kinachokuja kutoka magharibi, fahuwa alhasanu, hicho ndo kizuri na hayo ndo maendeleo. Wa kullu amalin, na kila kitendo, yaatunahu, wanachokileta wao, fahuwa aljamilu, hicho ndicho kizuri. Walau khalafa dina, hata kama kitakwenda kinyume na dini, wal khuluqa, na tabia zetu. Tunaona wazi sasa hichi kitendo ni kitendo cha kinyama. Tunaona wazi kabisa mtu mke wake akitoka kwenda harusini akivaa hivi tayari anakwenda uchi, lakini tayari ndo maendeleo. Mume wangu tafanyeni, watu siku hizi washapita mambo ya kuvaa maguo hivi harusini. Ehe, kwa hiyo nitaka kuvaa hivi na mimi kama wanavyovaa watu. Naja na dume nalo maskini limewezwa, hawezi kumwambia mke a hiyo hamna hiyo, hamna hiyo, basi na mimi nanuna. Akiambiwa nanuna, anaanza kufikiria subhanallah, hajiwezi maskini, hana wivu, dayuth, Mke wangu basi nilikuwa nakutania tu, nilijua tu mimi hujiwezi. Huyo naye mwenyewe ajisifu kwa wenzake huko, yule hafurukuti hapa, mimi nitakachomwambia chochote. Haya, tamaki mke kavaa nguo mgongo wazi, na maholini huko kuna makamerameni wa kiume wanachukua. Juzi tunaonyeshwa hapa shekhe mmoja, simtaji, aitwa shekhe hapa Zanzibar, harusi ya mwanawe imefanyika. Subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Naye mwenyewe yupo CD sasa hivi watu wanaelezea, mwangalieni huko shekhe. Wewe si shekhe wa maendeleo wewe? Wewe si watu wakikwambia hiyo bid'a haifai, mambo ya kipumbavu msifanye hayo, wewe waona watu wakali kila kitu, watu wakuachie tu wafanye. Atazameni harusi ya mwanawe, wake zake, watoto wa uchi, watu viguu mpaka hapa na yeye yupo shekhe, angalia acheka cheka tu pale holini huko, na makamerameni wapo wanaume wachukua. Ndio tufikishwa huko, kutolewa hisia kabisa za kuhisi kwamba mke wangu achukuliwa uchi hapa. Shekhe, mtu akiona mkono wa mkeo iwe ni subhanallah, we mbona umeangalia mkono wa mke wangu? Ah, manake we vipi? Ala rislik. Wewe hujaona chochote cha kuangalia, magari yanapita barabarani huko. Sasa mbona umeangalia mkono wa mke wangu? Iwe hivyo. Lakini leo mtu anaona mkono, achilia mbali mkono, mpaka titi laonekana, mtu hana habari. Mama mkewe anyonyesha nje hivi, hana habari kabisa. Ya subhanallah. Mwisho yote amalize kwa kusema hata kama mambo yatakuwa yanaenda kinyume na dini na yanakwenda kinyume na tabia, fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni kalima ya msiba, si ndio? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha akaomba dua akasema, Allahumma aiqidhil muslimin, ewe Mola tunakuomba waamshe Waislamu, maka wamelala, hawajifahamu, hawajielewi. Aiqidhil muslimina, waamshe Waislamu, min raqdatihim, kutoka kwenye usingizi wao huu. Raqda ni ile hali ya kulala, kutoka kwenye mlalo wao huu. Wanabihum, na tunakuomba ya Allah uwazindue, min ghaflatihim, kutokana na mghafiliko wao huu, wameghafilika watu hawajielewi. Wajma' ala alhaqi walhuda kalimatahum, na ukusanye ya Rabbi ala alhaqi, wakusanye juu ya haki, walhuda, na juu ya uongofu, kalimatahum, lile neno la Waislamu, neno letu liwe moja na likusanyike juu ya haki na juu ya uongofu. Sio tulazimishane Waislamu wawe kitu kimoja, lakini sio juu ya haki wala sio juu ya uongofu. Tusilazimishane hivyo, tulazimishane tuwe kitu kimoja juu ya haki, kwamba huu ndo usawa, dalili ziko hivi, Allah ajalie hivyo. Sio tuna uhakika kwamba huu ni upotevu, lakini kwa sababu watu wana nguvu za kiserikali, wana nguvu, wakawalazimisha watu wote lazima waende hivi. Hatuwezi kwenda hivi. Wajma ala alhaqi walhuda, ya Rabbi, kusanya Waislamu juu ya haki na uongofu, kalimatahum, neno lao liwe moja. Innaka samiun mujib, hakika wewe ya Rabbi ni mwenye kusikia na ni mwenye kujibu. Akamaliza kwa kusema walaisa almuradu, na haikusudiwi, watu wasije kafahamu vibaya. Walaisa almuradu, na sio makusudio, alla nataallama, tusijifunze sisi, ma alimuhu, yale mambo ambayo, au ma allimuhu, au ma allamuhu, yale walioyafundisha, wanayoyafundisha wao, yani yale masomo ambayo wao Mwenyezi Mungu kawajalia wao wamekuwa wametutangulia sisi katika masomo hayo. Kwa hivyo haimaanishi kwamba wewe Muislamu ukaambiwa sisi tumeambiwa tusiige makafiri, kwa hiyo hatutakiwi kusoma mambo hayo. Mambo gani? Hatutakiwi mambo ya kujua kurusha ndege, hatutakiwi mambo ya kuwa wabunifu, manake kuwa wavumbuzi. Tusije tukatiwa fikra za kipuuzi tukaambiwa tusisome zile ilmu ambazo zitatupeleka katika maendeleo eti kwa sababu tu zimetoka kwa wao. Hapana, sio hivyo. Ilmu watu wasome, ilmu watu wafanyeje? Wasome. Na hiyo kusoma wenyewe basi watu wasome kwa malengo. Sisi hatuna malengo, tunasoma kwa kujaza pepa, ndio maana hatuendelei. Anasema walaisa almuradu, na sio makusudio, alla nataallama, kwamba eti tusijifunze ma allimuhu, sawa, au ma allamuhu, yale walioyafundisha wao, min sinaatin, katika mambo ya viwanda, sawa, mambo ya kutengeneza tengeneza vitu haya, ufundi huo, wakhtira'in na kadhalika, mambo ya kuvumbua, watu kufanya research mpaka wakavumbua mambo, haijamaanisha watu wasiyasome hayo. Fahadhihi ulumun, Hizi zote hizi elimu mushaatun, zimeenea likulli ahadin, kwa kila mmoja. Wao wana haki nazo na sisi tuna haki nazo vile vile. Tuelewana vizuri? Asema wa nahnu aula biha minhum, na sisi twastahiki zaidi kuzijua elimu hizo kuliko wao. Kwa nini ikawa sisi ni bora zaidi kuliko wao? Liannana, kwa sababu sisi Waislamu, hina nataallamuha, wakati tutakapojifunza elimu hizo tukazijua, tukawa tunavumbua, tukawa tunaunda ndege wenyewe, tukawa tunafanya tunaunda mamashine ya kutengenezea vifaa mbalimbali vya kusaidia wagonjwa wa hakadha wa hakadha, tuna wenyewe, tuna ma industries tunaunda wenyewe. Ikiwa sisi tutakuwa hivyo, nastaamiluha, tutatumia vitu hivyo, fima ya'muru bihi dinuna, katika yale mambo ambayo yanatuamrisha dini yetu. Yani sisi tutatumia kwa kuchunga mipaka, sio kwa kudhuru watu. Min istitbabil amni, ikiwemo istitbabil amni, kueneza amani. Sisi tukiwa na uwezo wa kuunda na kufumbua, kutengeneza silaha wenyewe, hatutofanya ujambazi. Sisi tutazidi kueneza amani kwa silaha tulizo nazo. Wassalam kadhalika vile vile, yani istisbabi al-amni wassalam ni salama na amani. Wa isaadi albashariya, kadhalika kuwasaidia binadamu. Sisi tutakuwa tuko katika hali hizo, sio kudhuru wanadamu, kuwasaidia wanadamu. Amma kaunuha biaidi tughatin, ama kuwa hivi vitu vipo katika mikono ya hawa watu waovu hawa atughat, watu waovu majabari. Amma kaunuha, ama kuwa elimu hizo za mambo ya kuunda na mambo ya kuvumbua, mambo ya kufanya research, mambo yote hayo biaidi tughatin mustamirin, yapo katika mikono ya watu waovu, mijitu mikoloni. Fasatakunu adata takhribin, elimu hizo hizo zitakuwa ndiyo nyenzo za kuvuruga ulimwengu. Adata takhribin, ndiyo nyenzo za kuvuruga vuruga, wadimarin, na kuangamiza, lilalami, ulimwengu. Wanasubiri tu pahala gani pana dhahabu au pana mafuta, wanakwenda wanachochea, kisha wanawapa silaha. Silaha zile si wanatengeneza wao, haya wanawapa silaha zile, mpige mpige. Wakati huo nyinyi mnapigana huko, mwelewa, nyinyi mnapigana, wao wanachimba mafuta. Hata vita vikimaliza, washapenyeza bomba la toka nchi mpaka nchi la kumwaga mafuta. Kisha wakati huo nyinyi mshapigana, mshamwaga damu, hamjielewi, hamna uwezo tena kuongoza nchi, inabidi rais wa kuchagulieni wao. Nyinyi sasa hivi nchi yenu uchumi umeshuka, vita vilikuwa vikali sana, na wao ndio walikuwa wakipenyeza silaha hao, wao wakipenyeza silaha kwa nguvu, bomu hili ndo kali, piga, wanavuruga mji mzima. Kisha baada ya hapo wanakwambia ni haya, sisi tuko tayari kukusaidieni, nchi hii itakuwa chini katika nchi zetu na kiongozi atakuwa fulani. Ni watu ambao wanatumia elimu zao kuharibu ulimwengu. Lakini lau kama ingelikuwa hii Waislamu wamesogea mbele, wangetumia elimu hizi katika kuzidi kuendeleza uadilifu katika ulimwengu na ardhi. Kwa hivyo ilmu zisomwe, ilmu zifuatiliwe, na Waislamu wana haki ya kuzijua ilmu hizo zaidi kuliko wao. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Nadhani tumeelewana.